Nawaahidi wa Tanzania nitaweka muungano, si kwa ajili ya mambo ya msingi ya Watanzania hawa. Nitaunganisha muungano kwa kutumia starehe. Nitaweka meli mbili, Zanzibar moja, bara moja. Meli hiyo itakuwa special kwa ajili ya harusi wanapooana Mzanzibari na Mbara. Tanzania we. Napenda kurudia hilo. Nitaweka muungano thabiti wa kuunganisha watu. Nitaweka meli mbili, Zanzibar moja ya kifahari, bara moja ya kifahari. Ni pale watu wanapooana, Mzanzibari akamuoa Mbara, Mbara akamuoa Mzanzibari. Hapo ndo nitaendeleza muungano, nitawaenzi kina Mwalimu Nyerere. Kisarawe we. Chama tawala kinaleta masiala kwa wenye mapenzi ya watu. Watu wao wanataka burudani, makombe yaje hapa, lakini ukiwafuatilia siasa zimejaa. Ndio maana hata jana tumefungwa kule Zanzibar, ndio maana tumefungwa hata kule Zanzibar. Hatuwezi kupata wachezaji sahihi kwa sababu tunachanganya na siasa kwenye mambo ya mpira. Yule ni rafiki wa fulani, mweke pale acheze. Yule ni mtoto wa fulani, mweke pale acheze, bila kuangalia uwezo na uhalisia wa mchezaji huyo. Hata yule kocha wa timu ya Taifa Star, ile yote ni kulinda muungano. Mtu anachaguliwa, analetwa huku, anakuja kujenga chama. Chama chajenga nchi. Sasa ndugu zangu, tumechoka. Mtajenga chama mpaka lini? Ndugu zangu wana Kisarawe, chama tawala hakina haja ya kuja kusimama kwenye mikutano hii. Gharama wanazotumia kwa ajili ya mikutano hii waipeleke hospitali pale. Hapa tunaongea, huwezi kujua, huwezi kujua, huwezi kujua Kisarawe hii. Unaweza kukuta mtu amepoteza maisha, lakini wanamwambia bwana, umemhudumia huyu mtu bwana, amefariki. Lakini kuja kugomboa maiti hapa, hebu nenda kapapase papase, kama una kuku na mbuzi na ng'ombe, kauze uje ugomboe maiti yako. Ole wao. Ifike pato tarehe 29, daktari wa aina yoyote atakayezuia maiti kwenye jeneza ataenda yeye. Daktari wa aina yoyote ifikapo tarehe 29 akizuia maiti, mnyonge huyu mkulima ameuza mahindi kwa ajili ya kumtibia ndugu yake, yule mtu amefariki. Leo unamwambia tena kauze kuku au ng'ombe au mbuzi uje uchukue maiti yako. We!
Chuma kwa chuma sio poa. Tumia Oryx kwa usalama wa chombo chako.
Kwa chuma sio poa ni kampeni mpya kabisa kutoka Oryx juu ya kuwaelimisha maafisa usafirishaji almaarufu kama bodaboda juu ya usalama wao barabarani, juu ya wao wenyewe pia na juu usalama wa vyombo vyao. Unafanya kutumia oili gani? Tumia Oryx ili chombo chako kiwe salama. Unatumia oili gani katika kufanya service ya chombo chako?
Mimi natumia oil ya Oryx kwa muda mrefu, ndio ile ambayo nimeizoea.
Kwa nini Oryx?
Ndio nilioanza nayo na nikaona kwamba haina tatizo na chombo changu.
Ina muda gani mpaka sasa hivi unatumia oili ya Oryx?
Bwana, takriban miaka 8 hivi natumia oil ya Oryx.